Tuanze kukuletea yale ambayo tupo nayo kwa jioni hii, na kubwa tuanzie kuitazama Simba Sports Club ambayo yenyewe jana imeenda sare ya mabao 1-1 huko katika dimba la Cairo International Stadium, na mchezo ambao Simba alilazimika kupata japo bao kwa sababu mchezo wa kwanza Dar es Salaam 2-2, jana akawa analazimika lazima apate bao kama anahitaji kufuzu kuelekea hatua inayofuata ya michuano badi mchomoro. Lakini sivyo bahati, ni kweli Simba alifanikiwa kupata bao lakini wakashindwa kulilinda. Baadaye kabisa mabwana wakaja wakasawazisha. Shida kubwa ya Simba wewe unaiona wapi? Once wanapopata bao halidumu muda mrefu, linarejea.
Shida ni pale ukizungumzia kwamba wai wakipata bao na wao wanaruhusu mapema, ni kwa sababu kwanza wanakuwa kwenye faraja ya lile bao, lakini wanajisahau sana kwamba nini wanapaswa kukifanya mara baada ya kupata bao. Hii pia inahitaji maturity, yani uwe na wachezaji ambao tayari wamepevuka kwenye hilo kwamba tunacheza na, yani kutambua kwamba tunacheza na timu ya aina gani. Ikitokea matokeo kama haya tunaongoza au tunaongozwa, nini tunapaswa kufanya, reaction inatakiwa iwe ni nini? Al Ahly tunajua ni moja kati ya timu kubwa na tunataja kama ni timu bora kuwahi kutokea Afrika. Unatoka 2-2, kwanza sema yes, kuna energy ambayo umeionyesha, kuna uwezo mkubwa ambao umeuonyesha. Unaenda kwao ambako ulikuwa unaruhusu kufungwa mabao 5, leo unaenda kutoka sare tena ya 1-1, bado ni kitu cha kusema sasa soka letu linakuwa. Yaani mimi sishtushwi na Simba kuruhusu bao wakati nao wamepata bao.
Ndio.
Yaani baada ya kupata bao alafu wakaruhusu bao. Ni kwa sababu pia wanacheza na timu ambayo walikuwa wanacheza na timu ambayo level yao ilikuwa ni juu zaidi ya wao. Kwanza tuwapongeze tu, yani hata kama wamepoteza ila tuwapongeze kwamba kiwango walichokionyesha ni kikubwa sana. Leo hii Ahly ukiwaambia kwamba mna mechi na Simba, hawawezi wakaichukulia kwa kawaida. Hawawezi wakawa na maandalizi ya kawaida kama kwamba ni mechi ambayo tunaenda lazima tukapata alama tatu. Kuna wengi ambao walikuwa wanazungumza Ahly ukikutana kwenye hatua ya makundi ni rahisi kuwafunga pale kwa sababu anajua kwamba hii sio knockout stage. Lakini tuseme Simba ameenda kukutana wapi? Ni kwenye hatua ya knockout stage, ya hatua ya robo finali ni knockout stage, ila wameweza kufanikiwa. Kwa hiyo kwangu nikirejea kwenye swali kwamba wapi wanafeli, sio kama wanafeli kwa sababu hiyo ningetamani kuona kama wanapata huo ushindani kwenye timu mbalimbali wakikutana nazo, kwamba wanapopata tu bao wao na baada ya muda mfupi wanaruhusu, lakini wamefanya hivi wanapokutana na walivyokutana Ahly.
Ndio.
Ahly kwa sababu ya uwezo wao mkubwa, aina wachezaji, una mchezaji kutoka Dortmund, una wachezaji ambao wamewahi kucheza soka Uingereza, una wachezaji ambao mchezaji anasajiliwa kwa sio chini ya bilioni 5. Average ya wachezaji wako hakuna hata mchezaji wa bilioni 1 kwenye klabu. Unakutana na wachezaji milioni 600, sijui milioni 300, chini ya milioni 600 au milioni 700 tuseme hivyo. Lakini ukiangalia hiyo milioni 1, bilioni 5 walionao, unaweza ukasema ni budget ya klabu. So kwangu ni kwamba walikutana tu na timu ambayo ina level kubwa. Kwa hiyo kuruhusu bao ilikuwa wanaweza kuruhusu bao muda wote, kwa sababu hata Ahly walikuwa wanacheza kwa nidhamu ya hali ya juu.
Ndio.
Walivyoruhusu bao wao kufungwa, yani baada ya kutanguliwa wao, wakajua reaction yao ilikuwa ya haraka kwamba hatuna cha kupoteza tena.
Yes, kama mchezo unamalizika hivyo maanake wanang'oka.
Yes, hatuna cha kupoteza. Kwa hiyo ni kikubwa kujilipua. Waliweza kureact ndani ya dakika hiyo hiyo kwamba tunahitaji bao na sasa kusawazisha ili tuwe salama. Kwa hiyo wakafanya, yani ile level ya kuipigania timu ilizidi tofauti na kabla hawajaruhusu bao. Kwa sababu kabla hawajaruhusu bao ilikuwa kila mmoja anacheza kwa nidhamu ya hali ya juu kwamba siende kushambulia, nikienda naweza nikawaruhusu hao waje. Lakini tayari umeruhusu bao, usipoenda kushambulia nini kinatokea? Unaondoka, kwa hiyo lazima ukashambulie.
Ndio.
Unaona energy ikawa kubwa, ndani ya dakika chache wakapata bao. Kwa hiyo kwangu niseme tu kwamba walikutana na level kubwa sana Simba. Yaani timu ambayo wamekutana nayo, sio kwamba hawajawahi kukutana nao, lakini siku zinavyozidi kwenda sitoshangaa kuona Simba namfunga Al Ahly hata ugenini. Yaani akiwa ugenini, tunavyozidi kuelekea huko tunakuelekea.
Ndio.
Sio simaanishi kwenye michuano sijui hii ya CAF ambayo tunashiriki msimu huu, aidha inaweza ikatokea, lakini kwa namna ambavyo wanacheza sasa hivi ukiangalia soka la Afrika ukalizungumzia Tanzania, tuko kwenye hiyo level sasa ya kushindana na hizi timu kubwa. Tuna uwezo wa kupata bao, japo sio utakuwa na consistency ya kusema utashinda karibu back to back, yani nilishinda kwao na kwetu tutashinda. Unaweza ukaruhusu nyumbani kwao ukaenda ukafunga. Kwa hiyo ni hata Ahly wenyewe wanajua kwamba wanakutana na timu ya aina gani pale wanapocheza na Simba. Tusubiri kuona watavyocheza na timu nyingine kutoka Tanzania, tuseme nao wamekutana na intensity ya aina gani. Lakini kwa sasa hivi kwa upande wa Simba kwangu nasema alijitahidi sana kutoka sare nyumbani na ugenini, level kubwa sana.
Ndio.
Ahly wenyewe hawajategemea, yani hawakutarajia timu ambayo walikuwa wanaifunga goli 5 5 5 misimu kadhaa iliyopita, leo unaenda kubishana kwa sare, wenyewe lazima wajiulize.
Na hiyo sare ni kwamba wamekuja wao kusawazisha, yani wameshatanguliwa wakalazimika wao ndio watoke nyuma waje kusawazisha. Sasa twende tukamsikie Roberto Oliveira, kocha mkuu wa Simba, Mr Objective, kwa kiasi gani mbinu zake jana zimefanikiwa na kufanya mchezo huu kumalizika kwa dakika 90, mambo yakija yakiwa 1-1, na ile aggregate matokeo ya jumla yakawa mabao 3-3, ila Al Ahly kikanuni akafuzu kuelekea hatua inayofuata, hatua ya nusu finali. Robertinho, kocha mkuu wa Simba, Mr Objective.
Ahly, maybe the best club in Africa. We need respect. About that, I told congratulations for my opponent because our objective was qualified. But congratulations for my players too, because it's not easy play outside, at home too, and don't have too much time for recover, and I don't have too much options in attack today. But we scored one goal before my opponent. We play well. Simba now, I think many people respect our football because every time in last season our performance was fantastic, positive every time. We give priority for play football, samba, and reduce three compartments for play together. About this, I think today one good model in Africa, because 2-2 at home, 1-1 outside. Good football for everyone, good football for my players, good football for the fans. I think it's very, very positive. Our strategy for today was play with the ball in opponent field. When lose the ball, come back and build one strong wall was my objective, and use our counter-attack. Okay, I think in second half, our goal, one good counter-attack, 1-0. But I think, you know, football. My opponent was a strong team. My opponent don't accept this result. They gave his maximum inside the pitch because it's football. I want to win, my opponent too. You know, it's football. The most important for me, football is not fight, long pass. I'm very happy about the style of Ahly because it's the same style I like too much. Give priority for stay with the ball, ball possession, samba. I think good spectacle today about the ball possession, stay with the ball. About that, football for me is art. It's not fight. It's not long pass. Stop our counter-attack now. I like too much play football with the ball. If I have a talent, I go use my talent. My opponent is the same. About that, I gave congratulations for my opponent because my opponent use the same strategy for stay with the ball, because the ball, if you stay the ball, no risk. Is my objective. I think don't have difference. 2-2 at home, 1-1 outside.
For me, the most important, our objective was winning, victory. But today, impossible. Okay, it's football. We need to accept. The most important, play good football. The fans come, the journalists, the clubs, many people in television. Wow, today good football because two teams give priority for somebody stay with the ball. It's my idea, it's my answer for you, okay? I have many options. My strategy today was without the ball, come and close middle field. I can use another player. Football, I have 24 players, okay? I can use everyone. I cannot give priority just for one player.
Roberto Oliveira huyo kocha mkuu wa Simba akizungumza hapo. Kesi Joseph, ni kuna msemo unatembea sana na mara zote tumekuwa tunazungumza kwamba hatuna cha kuwadai. Ni kweli Simba hatuna cha kuwadai au unadhani walistahili kufanya zaidi ya pale walichokifanya jana?
Binafsi mimi ukiniuliza nitakwambia kwamba walistahili kufanya kitu zaidi ya kile ambacho amekifanya jana. Yes, kwa sababu naamini pia nafasi ilikuwepo ya wao kufanya kitu. Unajua kuna time unakutana na mpinzani ambaye anakuzuia katika kila eneo, lakini unaona kuanzia mchezo wa hapa Simba walikuwa na nafasi ya kufanya vizuri zaidi ya kile ambacho kilitokea, lakini yote kwa yote tunarudi hapa tunasema kwamba football ina matokeo yake, lakini football ina matokeo yake, lakini pia kuna namna nzuri ya kujiandaa na kuhakikisha kwamba unaiandaa timu vizuri. Lakini pia hata kwenye mchezo wa jana pia kuna namna pia timu kama ingeweza ikawa vizuri kwenye kujilinda, Al Ahly wasingeweza kusawazisha bao, maana hata National Al Ahly nao ukiwaangalia sio kwamba kwa sasa hivi timu ipo kwenye ule mtiririko wao ambao tumeuzoea. Kuna namna pia timu bado haijakaa sawa, na nafikiri pia ni kutokana na mwanzo wa ligi, ligi ndio inaanza, ligi ya Misri. Kwa hiyo kuna namna pia timu ya National Ahly haijakaa sawa. Kwa hiyo kuna hizo changamoto za hapa na pale za kimazingira ambazo tungeweza tukategemea kwamba Simba kuna jambo ambalo kwangu mimi binafsi naona alikuwa na nafasi ya kulifanya, tofauti na michezo kadhaa iliyopita ambapo ulikuwa unaona kabisa kwamba kuna tofauti kubwa kati ya Simba na National Ahly, namna ambavyo mpira unachezwa uwanjani. Lakini ukijaribu kuangalia hii michezo miwili hauoni hiyo tofauti kubwa kwamba labda National wapo mbali hatua 10 mbele afu Simba ndo anafuatia. Hapana, unaona kabisa kuna namna pia Simba anajaribu kwenda kuwauliza maswali magumu, kuna namna pia Simba ana uwezo wa kuwazuia vizuri wasipate mabao. Kwa naamini kuna kitu ambacho wao walistahili kukipata, lakini kutokana na kwamba mpira ndio matokeo yake na makosa yanatokea ili watu wajifunze. Kuna nafasi tena unapokutana na National Ahly muda ujao unaweza ukajipanga vizuri ukaangalia ni wapi ambapo binafsi mlikosea na nini ambacho mkiongeze kwenye kikosi chenu ili muwe bora zaidi, kwa sababu tumeona Simba wakicheza dhidi ya Wydad Casablanca wakitoa game nzuri, tumeona jana na mchezo ule wa kwanza wakitoa game nzuri kimfumo, yani tactical wanasema kabisa huu ni mchezo mzuri ambao wameingia nao, na unaona kabisa kuna namna ambavyo mpinzani ana struggle, lakini kuna vitu, kuna makosa madogo madogo ambayo inatokea yanaenda na wagharimu, na mwisho wa siku wanajikuta wanapoteza mchezo. Kwa kuna namna pia hizi timu kubwa ambazo wamekutana nazo wanatumia madhaifu madogo sana na wanafanikiwa kupata matokeo ya ushindi dhidi ya Simba.